Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa hawa wa kihistoria mara 28 wakienda kulitafuta taji lao lingine la 29 kwenye msimu huu. Unafahamu kwamba msimu uliopita waliweza kumaliza wakiwa unbeaten, yani hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja chini ya kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi. Uliweza kushuhudia majembe yalikuwa akiweza kupiga kazi kweli kweli. Usajili umeweza kuendelea na unafahamu kwamba Young African tayari wapo pale Avic Town kwenda sehemu yoyote wakijiandaa na kambi yao, ukiweza kushuhudia kule Aziz Ki, Mayele, unazungumzia kina Lomalisa Mutambala na wengine kibao. Sasa unafahamu kuhusiana na mchezaji ambaye anatokea kule nchini Uganda, lakini uraia wake ni DRC ya Congo, amekuwa akipiga katika klabu ya Vipers United, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakiweza kutajwa sana kuweza kujiunga na timu mbili za hapa Tanzania. Hapa nazungumzia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club pamoja na klabu ya Young African. Si mwingine bali ni Cesar Manzoki. Unafahamu mmoja kati ya mastriker ambao wameweza kunyakua tuzo 5 kule kwenye ligi ya Uganda, mfungaji bora na tuzo zingine kadha wa kadha, huku akiwa ni mfungaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda. Sasa unafahamu kwamba kuna tamasha kubwa kabisa la Yanga Day, miongoni mwa matamasha makubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati, ukiweza kushuhudia litakapokwenda kufanyika. Sasa tayari wameweza kuingia nchini hapa, nazungumzia klabu ya Vipers United ambao wanatarajia kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Young African siku ya kilele cha Mwananchi, na Cesar Manzoki ni miongoni mwa kikosi hicho ambacho kimeweza kufika Tanzania. Sasa Cesar Manzoki ameweza kufunguka ukweli wote kuhusiana na klabu ipi ambayo imeweza kumsajili mpaka hivi sasa, kwa sababu bado mbio za usajili zipo wazi kabisa kwa mtu yeyote kuweza kuamua kumsajili. Kumbuka Simba wameweza kuachana na mfungaji wao, hapa nazungumzia Meddie Kagere pamoja na Chris Mushimba Mugalu. Leo hii rasmi kabisa wameweza kutangaza kuachana na wachezaji hao wawili. Unafahamu kwamba tayari kwamba sasa hivi ngoma iko wazi kabisa pale kwa wafungaji wa wekundu wa Msimbazi. Sasa na nukuu kile ambacho alichokizungumza Cesar Manzoki kuhusiana na wapi anaelekea, ni Simba ama ni Yanga. Sasa na nukuu anasema kwamba ukweli nimefurahia kuweza kutua ndani ya ardhi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania ni miongoni mwa ligi ambazo zinazungumzika barani Afrika na ubora wake unazidi kukua kadri ya siku ambavyo zinazidi kwenda. Ndugu zangu wako hapa wanacheza mpira na wamekuwa wakiniambia kwamba ligi ya Tanzania ni ligi ngumu na ligi ya ushindani kweli kweli. Simba ni kweli wapo katika mazungumzo na mimi kuweza kuangalia namna kuweza kujiunga na klabu hiyo. Ni klabu nzuri, ni klabu kubwa na malengo yao ni makubwa. Hivyo ninasubiri kama watamaliza kila kitu, basi niko tayari kuweza kujiunga na klabu ya Simba. Pia akaweza kuulizwa na upande wa Young Africa ni vipi mabosi walikutafuta, akanukuu akasema kwamba ukweli klabu hizi mbili zote ziliweza kunitafuta kuweza kuangalia mimi kuweza kutua ndani ya Kikosi chao. Yanga pia walinitafuta kupitia rais wao wa sasa, hapa nazungumzia bwana Engineer S, na walipoweza kunitafuta tukaweza kuzungumza mawili matatu, japokuwa tukuweza kuwafikiana moja kwa moja, na imani kama watakuwa bado wananihitaji basi wataendelea kunicheki. Bado naangalia ni wapi ambapo nastahili kuelekea. Yanga pia ni klabu nzuri, ni klabu kubwa na malengo yake ni malengo ya wazi kwamba wanahitaji kufika kwenye soka la kimataifa. Kwa hiyo Manzoki mpaka sasa usizani kwamba ni 90% kwamba kama inavyodaiwa kwamba anaelekea wekundu wa Msimbazi, yupo katikati. Huenda hata Yanga wakafanya maamuzi ya kuweza kumchukua mchezaji huyo kwa sababu bado dirisha la usajili liko wazi. Tusubiri kuweza kusikia nani ataweza kuchukua karata hii.